Watu wa Mungu, habari za asubuhi. Hamjambo? Karibuni katika kipindi hiki cha mafundisho makuu, na tunapoendelea kujifunza imani ya msingi namba 13, waliosalia na utume wao. Bado tunashughulikia waliosalia na tunaenda kuona vile ambavyo sasa, jana tulikuwa tunajibu swali tu, hayo mambo yatakuwa lini katika ile Danieli 12 na ule mstari wa 7. Lakini leo tunaenda kushughulikia yatakuwaje katika Danieli 12 ule mstari wa 8. Kwa hivyo niwakaribisheni, maana twende haraka. Tulipokuwa tunajibu swali itakuwa lini, ndipo ule ulikuwa ni Danieli sura ile ya 12 mstari wa 6, ambayo ilikuwa ni mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, na yule mtakatifu mwingine akajibu akiwa amesimama mguu mmoja kwenye bahari na mguu mmoja katika nchi kavu, akainua mikono yake juu akaapa kwake aliye hai milele na milele, ndiye akasema itakuwa wakati nyakati mbili na nusu wakati tena, watakapokuwa wamekwisha kuzivunja nguvu zao watakatifu aliye juu, hapo mambo yote yatakapotimizwa. Kwa hiyo tulitembea na hilo neno wakati nyakati mbili katika swala zima la kujua wakati wa mwisho unaanza lini. Kwa hiyo tulienda Danieli 7:25, Danieli 7 sura ya 7 mstari ule wa 6, wa 7, wa 8. Tumeenda mpaka Danieli sura ya 11 mstari wa 40, na tumetembea katika ile Ufunuo 13:5, Ufunuo 11:2 na 3, Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 6 na mstari ule wa 14. Na ndipo tukajua yanafanyika lini. Katika kujibu hilo swali yatakuwa lini, ule Danieli 12 mstari wa 6 na wa 7, tukagundua wakati wa mwisho unaanza mwaka 1798, ukianzia miaka hiyo 1260 ambayo ni sawa na siku 1260 ambayo ni sawa na miezi 42 ambayo ni sawa na wakati nyakati mbili na nusu wakati iliyoanza mwaka 538 hadi 1798. Sasa fungua Biblia yako, soma pamoja nami katika ule mstari wa 8, Danieli 12. Saa hii sasa sio yule mtakatifu anayeuliza, ambaye tuambiwi ni nani wale watakatifu wawili waliokuwa wanaulizana na mmoja anajibu, hatukuambiwa ni nani. Lakini safari hii anayeuliza ni Danieli mwenyewe. Katika Danieli 12 mstari wa 8, mstari wa 9, mstari wa 10, 11, 12. Maana ile ya 13 sasa ni inamalizia. Hebu soma hapo.
Anasema mstari wa 8, nami nikasikia lakini sikuelewa.
Danieli hakuelewa.
Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje?
Umeona kuna tofauti ya hayo maswali. Swali la 6, hebu soma, sio swali la 6, swali katika aya ya 6. Hebu soma hiyo aya ya 6.
Aya ya 6 nasema, na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu?
Unaona tofauti ya maswali hayo? Yule mtakatifu aliuliza itakuwa ibada ya miaka mingapi? Mumefungua Biblia? Uzuri huwa nawaambia fungua Biblia. Au mmeziacha? Unajua kurudi rudi nyuma dakika zinaenda na tutafika mwisho halafu hujaunganisha mambo haya vizuri.
Imebaki vipindi vichache sana. Sasa hii kurudi rudi nyuma, muitikii, afanye nini? Tutalalamika mpaka lini? Watu wa CHANG'OMBE tutawasikitikia mpaka lini? Ziko dini. Hii nayo ni dini. Danieli 12 mstari wa 6, swali linauliza juu ya nini msomaji?
Nauliza kwamba mambo hayo yatakuwa lini?
Yatakuwa lini? Kwa anauliza juu ya time, when, lini? Na ndio jibu lake lilikuwa nyakati, nyakati mbili na nusu nini?
Wakati
ambao tulitembea nayo siku nzima ya jana. Lakini leo swali liko tofauti. Ninawatieni moyo watu wa Mungu, mnaposoma aya za maandiko usilichukulie tu. Soma alafu unalisikiliza. Usiunganishe tu ukaunganisha. Soma kabisa hivi ni anauliza nini huyu? Yule anauliza lini? Lakini mstari wa 8 sikiliza tofauti kidogo ya hilo swali ambao Daniel alikuwa anauliza. Maana Daniel anasema mimi niliposikia sikuelewa. Kuelewa sasa, je, hakuelewa lini? Ili ujue ni nini Daniel hakuelewa. Sikiliza swali lake.
Mstari wa 8 anasema, nami nikasikia lakini sikuelewa.
Ndio.
Ndipo nikasema, E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Aha. Ndio. Umesikia swali lake? Swali lake linahangaika na nini? Linahangaika na muda. Namna itakavyokuwa. Ndio maana na angalia vizuri. Yule mtakatifu aliuliza muda lini? Ile swali la 6 ambao alijibu mtakatifu wa pili wakati nyakati mbili na nusu nini? Daniel anasema nilisikia lakini sikuelewa. Sasa ili ujue ambacho hakuelewa ni nini? Ambacho hakuelewa ni namna itakavyokuwa. Maana ndio swali lake. Ingelikuwa hajui lini, swali lake ingesema naomba tafadhali unamaanisha muda upi? Swali la Danieli sio lini. Kwa hiyo lini alielewa, ila anachotafuta kujua itakavyokuwa. Mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, akasema,
Akajibiwa,
enenda zako.
Ndio.
Mwisho enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Ndio.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya.
Ameanza kujibu utakavyokuwa, namna itakavyokuwa. Anasema kuna kusafika, najifanya weupe, kuna kuwa watakatifu, halafu kutakuwa uovu, wabaya wataendelea, hawataelewa. Anaanza kujibu swali la Daniel. Soma.
Anasema wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote.
Ndio.
Bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa.
Ndio. Anaingia sasa baada ya kueleza itakavyokuwa kwa wakazi wa dunia kuhusiana na maisha ya maadili na ya kiroho. Sasa anaingia sehemu ya pili ya kujibu hilo swali. Na tangu nini, msomaji?
Na hilo chukizo la uharibifu.
Soma tena mstari wa 11.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa daima itaondolewa,
Itakapoondolewa hiyo sadaka ya kuteketezwa ya daima,
na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa,
na chukizo la uharibifu linasimama,
itapata siku 1260.
Elfu 200.
Na 260.
Unaona ni 60 hiyo?
90.
Niliwaambia msikusanye kusanye tu, kodolea macho kabisa uone ni nini mnasoma. Msomaji mwenzangu aliona ni 60. Anaweza kusema wamekosea nini? Unajua jana tulizungumza sana 1260, 1260, 1260. Kwa hiyo niweza kusema hapa watoka wametafsiri vibaya. Hamna, ni 90. Pale kuna mambo mawili yanatajwa. Moja inatajwa chukizo la uharibifu ambalo ni la pili. La kwanza linatajwa sadaka ya kufanyaje?
Ya kuteketezwa.
Ya kuteketezwa ya daima itakuwa Baada ya hiyo sadaka kuondolewa, kinachofuata ni chukizo la uharibifu litafanya nini?
inaondolewa.
Litasimama. Na akatupatia muda huo siku 1290.
90.
Mstari wa 12.
Nasema heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335. Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo.
Umeenda mpaka 13. Talalamikiana sana msomaji. Na mimi nasema soma la 12. Ngoja itabidi wewe unakaa hapa mbele tunakodoleana macho. Maana heri anayezifikiria hizo siku 1330 na ngapi?
Tano.
Tano. Danieli sura ya 12 ina vipindi vya wakati vitatu. Moja, wakati, nyakati mbili na nusu nini? Tuliangalia jana. Mbili, siku 1290. Tatu, siku 1330 na ngapi? Na tano. Sasa sikiliza. Ile ya kwanza tumeshaimaliza jana. Hii ya pili inatudokezea vitu viwili muhimu sana. Moja ni kuondolewa kwa sadaka ya daima. Mbili ni chukizo la uharibifu linasimama. Halafu ile ya siku 1235 inaanza na neno moja la pekee, heri watakaofikia siku hizo. Yaani wamebarikiwa watakaofikia siku hizo 1335. Tulishaangalia jana siku ni sawa na mwaka. Tulisoma Hesabu 14 mstari wa 34, tukasoma Ezekieli 4 na mstari wa 6. Kwa hiyo siku 1290 ni miaka 1290. Na siku 1335 ni miaka 1335. Naomba ufungue macho yako kabisa na akili yako, kwa sababu sasa tunaenda kusogea, maana tunaenda kusogea vizuri kwa ajili swali itakuwaje. Swali nyeti ni itakuwaje, na anajibu akiunganisha vipindi viwili vya wakati, akijibu hoja itakuwaje. Cha kwanza tunachokiona kinahusiana na kuondolewa kwa sadaka ya daima. Hii lugha kwa mara ya kwanza kabisa imetajwa katika muktadha wa siku ama majuma 70. Majuma 70 yanapatikana kitabu gani? Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 27. Pale unakuta majuma mangapi? 70. Na niwaambia juzi na jana, njozi ya Danieli sura ile ya 8 ni mwendelezo mpaka Danieli sura ya 9, ambao Danieli sura ya 9 ni tafsiri ya sehemu ya njozi ya Danieli sura ya 8. Kwa hiyo njozi ya tatu inachukua sura ya 8 na sura ya 9. Njozi ama ndoto ya kwanza Danieli sura ya 2. Njozi ya pili Danieli sura ya 7. Njozi ya tatu Danieli sura ya 8, Danieli sura ya 9. Njozi ya 4, Danieli 10, 11, 12. Sasa hii ametueleza chukizo la uharibifu linahusiana na kuondolewa na sadaka ya daima. Wakati anajibu hiyo hoja, baada ya Danieli kusoma vitabu kikiwemo na cha nabii Yeremia, akagundua ukiwa Yerusalemu unatimizwa baada ya miaka 70. Ndipo akaomba na kuungama dhambi na uasi pamoja na uovu kwa ajili yake mwenyewe na taifa la Yuda. Ndipo malaika Gabrieli akatumwa akamletea kalenda ya ratiba inayohusu taifa la Yuda, inayohusu huduma ya Yesu Kristo, inayohusu kafara yake, inayohusu huduma inayofuata. Sasa naomba usikize vizuri. Lugha inasema hivi, nenda Danieli sura ya 9. Inabidi tuanzie pale ili tuweze kuelewa. Nenda Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 afu soma mstari wa 24 na 25. Hebu soma pale.
Anasema muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako
Kuamuliwa maana yake ni kukatwa toka kipindi kilichotangulia.
na juu ya mji wako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mmesikia nilivyosema? Nimesema nini? Mnazungumzia tumboni. Nimesemaje? Umekatwa kutoka katika kipindi kilichofanywa nini? Kipindi kilichopita. Na kipindi kilichopita kwenye njozi hiyo ya tatu ni kipindi gani? Maana hiyo njozi ina vipindi viwili. Cha kwanza ni hicho, majuma mangapi? Majuma 70. Cha pili ni hicho. Cha kwanza ni kipi? Maana njozi hiyo ni sura ya 8 na ya 9. Sana sana ni sura ya 8. Ya 9 ni ufafanuzi wa sehemu ya kipindi. Ni kipindi gani hicho? Kweli kabisa. Nyakati za jioni na asubuhi 2000 na mia ngapi? Na 300. Hicho ndio kipindi cha wakati kwenye hiyo njozi ya tatu. Kwa hiyo hii njozi ya tatu, fafanuzi sura ya 9 inasema majuma 70 yameamriwa. Ndio nikabidi nikueleze hivi, kuamuliwa maana yake kukatwa kutoka kipindi kilichopita, kilichoelezwa kwanza, ambacho ni siku 2000 na mia ngapi? Haya, 2300 toa majuma 70. Sasa majuma 70 itakujaje? Juma moja lina siku ngapi? 7. Haya, 70 mara 7, 0 mara 7 ni ngapi? 0. 7 mara 7, 49. Kwa hiyo ni siku ngapi hizo? 490. Siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo siku 490 ni sawa na miaka mingapi? 490. Sasa chukua 2300 ambayo ni miaka, utoe pia miaka 490, inabaki 1810. Sasa 1810 iweke kando kwanza, tunashughulikia majuma 70. Sasa ndipo njoo sasa tuna majuma 70 hayo ambayo ni miaka 490. Sasa soma mstari wa 24 na 25, Danieli 9.
Nasema muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako
Ndio.
na juu ya mji wako mtakatifu,
Kwa hiyo majuma hayo yote ni kwa ajili ya Yuda na watu wa Yuda. Ndivyo Gabrieli anamwambia Danieli. Na
ili kukomesha makosa,
moja, kazi yake ni nini?
kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii
Komesha makosa. 2, 3, 4, 5, 6.
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Mwangalie vitu hivyo vinavyotajwa hivyo. Hayo yote ndani ya majuma mangapi? 70. Baada ya hapo sasa, utakaposoma Gabrieli anayagawa hayo majuma Katika vipindi tofauti vitatu. Utakaposoma utaona ameanza na majuma 7, kisha anakupeleka majuma 62, kisha anakupeleka juma la mwisho. 2 7 ongeza 62 inakuwa 60 na ngapi? 69. 69 ongeza moja inakuwa ngapi? 70. Sitakupeleka kwenye maelezo ya ndani ya hivyo vipindi alivyovigawa, lakini nataka ujue ya kwamba utakaposoma utaona majuma 7, majuma 62, juma moja. Usije ukaona kwamba ni vitu vingine tena vipya. Amegawa majuma 70 katika muktadha wa mambo yanayofanyika ndani ya vipindi tofauti. Majuma 7, majuma 62, juma moja. Sasa nenda katika ule mstari wa 25.
Nasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza
Ndio. Tangu kuwekwa amri ya kutengeneza nini?
na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7.
Ndio. Ndio. Sasa hapo ameanza kuyaweka sasa. Mimi nimesoma tu hapo tujue jambo moja. Tangu kuwekwa amri ya kufanyaje? Ya kutengeneza nini? Upya Yerusalemu. So mnajikumbuka ilibomolewa. Sasa amri ilipoanza tu utekelezaji wake yakaanza kuhesabika majuma mangapi hayo? 7. Na majuma 7 ni ufafanuzi wa mwanzo wa majuma 70. Tuko sawa? Sasa inabidi ufuatilie hivi ni lini Uajemi ilitoa amri kwamba Wayahudi warudi wajenge Yerusalemu na hekalu lao. Yalitolewa matamko matatu tofauti kwa wakati tofauti. La kwanza lilitolewa na mfalme Koresh. Mfalme nani? Koresh. Huyu alilitoa mwaka wa 537. Mwaka wa 530 na ngapi? 37 kabla ya Kristo. Na utalipata kwenye kitabu cha Ezra 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hilo halikutekelezeka. Likatolewa tena tamko la pili. Hili lilitolewa na mfalme Dario wa kwanza mwaka wa 520 kabla ya Yesu. Niliwaambia ya kwamba kabla ya Yesu mwaka ukiisha unafanyaje? Unapunguza. Ndio maana Koreshi 537, Dario 520. Sio unaona inapungua? Ni kabla ya Yesu miaka inapungua. Hili limeandikwa kwenye kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Unapopata muda wako utasoma. Hilo nalo halikuwa kwenye effect, halikueffect, halikutekelezeka. Watatu kutoa tamko anaitwa Artashasta. Huyu alitoa tamko lake mwaka 457 kabla ya Kristo, na hili limeandikwa katika Ezra sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25. Hili ndilo lililotoa uhuru wa taifa la Kiyahudi na ndilo lililotekelezeka. Mwaka gani lilitolewa? Chukulia kwamba na wewe utakuwa unafundisha mtu fulani. Usifikiri utakuwa unafundishwa tu, utafundisha. Ndio maana nataka akili zote. Sasa sema unabii ni mgumu. Sasa mniambie ni mgumu upi na mimi tunajifunza. Hilo lililotekelezeka lilitolewa mwaka gani? 450 na ngapi? Kabla ya nini? Hiyo inaitwa KK, kabla ya Kristo. Lilitolewa na nani? Mfalme Artashasta. Wote hawa ni watawala wa Medi na Uajemi. Hilo ndio lililotolewa. Gabriel anasema tangu amri ya kujenga ndipo majuma 70 yanaanza kufanya nini? Na mwanzo wa majuma 70 ndio mwanzo wa siku 2000 na mia ngapi? Tunaenda sawa sawa? Mwanzo wa majuma 70 ndio mwanzo wa kipindi cha siku jioni na asubuhi 2000 na mia ngapi? Na 300. Danieli 8:14.
Anasema
Hiyo acha tu wenyewe wataandika tu, maana ni siku 2300. Kwa hivyo hii ndiyo inayozungumzwa pale. Nilikuwa natulia naweka pozi ili iweke kichwani. Kwa hiyo miaka 450, mwaka 457 ukitoa majuma 70 ambayo ni sawa na miaka 490, unabaki ngapi? Unafika ngapi? Zingatia, kila baada ya mwaka kabla ya Yesu tunapunguza. Unabaki na mingapi? Si tumeona inaanza mwaka 457. Fanya mahesabu ya kutoa sasa. Una miaka 490, lakini hiyo miaka inaanza mwaka 457. Sasa inakupeleka mpaka ngapi? Ili ifikie 490, majuma hayo yafikie mwisho. Yanafikia mwisho mwaka upi? Mwaka 33. Mwingine nataka ufanye, kuna kitu nataka kueleza pale. Kuna mgogoro utakutana nao siku moja. Fanya mahesabu haya. 457 ukitoa 490 unabaki ngapi? Usije ukaniambia haiwezekani. Haiwezekani, hiyo ni ya chekechea. Maana unajua chekechea na darasa la kwanza anasema 3 toa 5 eti haiwezekani. Kumbe wanatuambia tuwezekani kwa sababu ya aina ya darasa niliyopo. Ukienda huku mbele unakuta inakuwa ni hasi 2. Lakini sasa 3 toa 5 eti hapo anasema haiwezekani. Na wewe usije ukaniambia 457 toa 490 haiwezekani. Umepata ngapi? 33. Najua wapo umechengwa. Ndio maana nataka ufanye mahesabu mwenyewe uione. Hapa naomba usikize vizuri. Hiyo ni hesabu ya kinajimu, astronomy. Astronomy ndio wana kaunti sifuri, wanahesabu sifuri kuwa haina thamani. Lakini historians kwenye history utapata 33, utapata 34. Kuna mstari mmoja hesabu tunaitwa integers, ambayo kushoto ni hasi. Unapotoa kushoto unarudi kulia unakutana na sifuri katikati. Halafu ndio inaanza 1, 2, 3 na kuendelea, integers number. Lakini ukizidi kurudi huku ukifika sifuri inakuwa hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi na kuendelea. Sasa unajua kwa kuwa miaka tunahesabu kabla ya Kristo kwa kurudi, ukifika hapa kwenye sifuri ambako ndiko mmetembea ki astronomy, mmekuta ni sifuri, kwa hiyo mkajikuta ni 33. Sasa nikurudishe kwenye mahesabu hayo, usiende namna hiyo. Hebu chukua kwamba hii ni hasi 2, unapiga unatua kwenye hasi 1, unaweka ni hiyo ni step 1. Halafu hasi 1 kwenda kwenye sifuri, hiyo ni hatua nyingine ya pili. Toka sifuri kwenda kwenye 1, hiyo ni hatua nyingine. Yaani hiyo ni mahesabu ya kihistoria ambayo hii sifuri huwezi kusema ni sifuri kwa sababu ni kipindi cha muda kilichotumika, lakini kinajulikana ni sifuri. Sio kama umeona maruerue au umeona? Nawaambia huwezi kuepa hesabu. Hata kumeza matonge ni hesabu. Ukikosea yataenda kwenye koo la hewa. Huwezi kuepa hesabu, maana hata Biblia nayo ina mahesabu, kwa kuwa Mungu ndio mwenye mahesabu mkuu. Ametuumba kwa mahesabu. Kwa hiyo ukifika pale kwenye sifuri huwezi kuisema ni sifuri, utaishia 33. Lakini ile sifuri ni thamani toka hasi moja kwenda sifuri na kutoka sifuri kwenda hasi nyingine ni thamani ya mwaka mzima. Na ndio maana ile inajumulishwa 33 inakuwa 34. Kwa hiyo kuanzia mwaka 457 kabla Kristo ilienda mpaka mwaka wa 34. Tumeelewana hapo watu wa Mungu? Pambana nayo kuisevu kwanza.
Maana wakati fulani unaisefu afu inachomoka. Unasema wewe rudi. Irudishe tu. Kwa hiyo 490 inaenda mpaka mwaka wa 30 na ngapi? Na ndio mwaka ambao Stefano alipigwa mawe. Na ilikuwa ndio mwisho wa taifa hili la Yuda kama taifa teule. Gabriel alisema majuma 70 mmepewa, na yatafanyika ile mambo: kuishinda dhambi, kukomesha sadaka na dhabihu, kumweka mafuta aliye mtakatifu, yani anaeleza kabisa Gabrieli kalenda nzima. Kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu anamaanisha kubatizwa kwa Yesu. Na unaangalia Yesu alibatizwa mwaka wa 27 na akiwa na miaka 30. Sasa unauliza ilikuwaje? Maana ni mwaka wa 27 lakini anayebatizwa na miaka 30. Hapa ndipo unahitaji uelewe kiasi na nini hapa. Ina maana kuna miaka mitatu karibu minne ambayo haikuhesabiwa katika rekodi ya kuzaliwa kwa Kristo. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha ndio maana hata Herode alipotuma watu waoa watoto wale, alikisia tu kuanzia miaka miwili kwenda wapi? Hakujua ana miaka mingapi. Na Herode alikufa kwenye mwaka wa 4 kwenda wa 3 kabla ya Kristo. Nisikize vizuri. Na wakati huo anatoa oda ya kuoa watoto, anatoa ile oda ya kuoa watoto, anakisia miaka miwili ama mitatu. Sasa ukiona kama Herode mkuu amekufa mwaka wa 3, ina maana wanakuja kustuka kuhesabu kihistoria, kuna miaka karibu mitatu au minne imekwisha pita tayari. Kwa hiyo ndio maana mwaka ni wa 27, lakini anayebatizwa ana miaka 30. Na hiyo naikuta kwenye Injili ya Luka, wakati Yesu anaanza kufundisha alikuwa amepata miaka 30, kama 30, wakimdhania ni wa Yusufu, wakimdhania ni wa Matani, wakimdhania ni mpaka unafika kwa Adam, Adam wa Mungu. Hiyo ndio inavyosema kwenye Luka 3, ama sio, kama sio 3 ni Luka sura ya 4. Kwa hivyo hiyo ndio kipindi ambacho nakiona pale. Kwa hiyo ukichukua miaka 34 kwenye zile siku 2300 tulipotoa yale majuma 70 ambayo ni miaka 490, tulibaki miaka mingapi tukaweka kando? Ninyi hamkuweka kando, mliweka mingapi? 1800. Kwa kuwa baada ya Yesu tunahesabu miaka kwa kujumulisha, na ile majuma 70 ametufikisha mwaka wa 34. Sasa chukua 34 jumulisha 1810. 1840 ngapi? Na ndipo akatuambia patakatifu patafanywa nini? Patatakaswa. Hii ndiyo miaka ambayo William Miller alijua Yesu anakuja 1844. Hii nitawaelezeni sasa pale watu wajue mchakato wa hao waliosalia katika wakati wa mwisho walivyokuja. Hakujua inahusu huduma ya upatanisho ama kutakaswa patakatifu kwa mujibu wa Walawi sura ya 16 iliyokuwa inafanyika mara moja kila mwaka. Yeye akadhani ni kuja kwa Yesu na dunia kutakaswa kwa moto. Hiyo tu ndio aliyokosea, kwamba tukio linafanyikaje na linafanyikia wapi, lakini mahesabu yote alikuwa sahihi. Iweke tu kando hiyo kidogo. Kwa hivyo hapo ndipo tunaona juu ya jambo hilo. Sasa nakurudisha kwenye ile Danieli sura ya 12 halafu na ule mstari wa 11 alisema anapojibu lile swali, kuondolewa kwa sadaka teketezwa ya daima na chukizo uharibifu kusimama. Hiyo ndio lugha ameitaja pia. Hiyo ndio lugha ambayo ameitaja. Sasa nimeambiwa muda umeisha, na mimi nakubali. Uzuri huu ni kwamba unaweza ukaokolewa hata kwa neno moja tu. Wewe unasema tufike hata moja. Na ndio maana watia moyo, nikiuliza mnajibu haraka, tunasogea. Mkikwama na hisi hawajaelewa ili nirudie. Kwa hivyo saa hizi elewa tu 1840 ngapi? 44. Na kwa nini nimefika pale? Nimefika pale kwa sababu alisema wengi watajisafisha na kujitakasa na kujifanya weupe.
Ndani ya 1844. Na yule aliyeuliza swali jana akasema, mbona wanasema wakati wa mwisho ulianza 1844? Nikamwambia hapana, wakati wa mwisho umeanza 1790 na ngapi? Na nane, kipindi cha wakati nyakati mbili na nusu wakati. 1844 inahusu patakatifu patafanywa nini? Patatakaswa. Kwa hiyo ni huduma ya Yesu ya kama kuhani mkuu ambayo inaitwa hukumu ya upelelezi ama inaitwa hukumu inayotangulia marejeo ya Yesu mara ya pili. Hii ndiyo inayofanya wewe na mimi tutakaswe, tuwe weupe, majina yetu yathibitishwe katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na hii ndiyo hukumu nyeti mno, maana ikikamilika Yesu anakuja na mawingu. Ndio maana inaitwa hukumu inayotangulia kuja kwa Yesu mara ya pili, pre-advent judgment kwa lugha ya Kiingereza, ama wanaita investigative judgment, hukumu ya upelelezi. Na hii ndio imetajwa kwenye Mathayo 22. Nisikilize vizuri, Mathayo 22 ni hukumu hiyo, na ndio imetajwa pia katika Mathayo 25. Wale wanawali wale ni ndani ya kipindi cha hukumu hii, na ndio inayotajwa kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Nikaona hata viti vya enzi vikawekwa, hukumu ikawekwa, mzee wa siku ameketi, vitabu vikafunguliwa, akaja kama mfano wa mwanadamu. Hiyo inayotajwa ndiyo ya sasa hivi, sio kuja kwa Yesu mara ya pili. Ni hukumu inayoitwa huduma ya Yesu katika patakatifu kama kuhani mkuu anayefanya kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo uelewe, hii ndio hukumu inayotajwa Danieli sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Na ikimalizika hiyo, mamlaka, enzi, ufalme wanapewa mwana kondoo na wote walio pamoja naye. Ndio naangalia ule mstari wa Danieli sura ile ya 7 na ule mstari wa 26 na mstari wa 27. Mamlaka zote ni hii hukumu inayozivua mamlaka za dunia na zinakwenda mwisho wa hukumu hiyo kwa Yesu Kristo na wote walio pamoja naye. Ndio ile Danieli sura ya 2 mstari wa 44 na 45, ile ajali ya jiwe toka angani ikimalizika tu, jiwe linashuka kutoka angani, ambao ni Yesu Kristo akija mara ya pili. Na hiyo ndio inayotajwa katika Danieli sura ya 8 ya kwamba atavunjika bila kazi ya mtu, na ndio inayotajwa kwenye Danieli sura ya 11 mstari wa 45, ataifikia ajali yake mwenyewe wala hakuna atakaye msaidia. Kwa hiyo nguvu zote na misukumo yote ya dunia inaenda kukutana na jiwe kutoka angani. Na kabla Yesu hajaja mara ya pili, lazima ufahamu. Namalizia kwa neno la mwisho. Moja ni hili: kilichofanya Waisraeli hawakumkubali Yesu Kristo ni makosa ya kutoelewa majuma 70 waliopewa wao. Yaani ilihusu kuja kwa Yesu mara ya kwanza na huduma yake Kalvari. Na kwa sababu hawakuelewa sehemu ya kwanza ya utimilifu wa majuma 70 uliokuwa ni ukweli wa leo kwa wakati wao, walikosa, hawakumpokea Yesu. Kitakachofanya wakati huu wa mwisho watu wasijiandae kwa kuja kwa Yesu mara ya pili ni kutoelewa sehemu ya pili ya utimilifu wa unabii wa siku 2300, yani kutakaswa kwa patakatifu ambao unaanza 1844, ambao ni ukweli wa leo na unatangulia kuja kwa Yesu mara ya pili. Walikosa kumuona Yesu ni Masihi, maana hawakujua kipindi cha majuma 70 kuja kwa Yesu mara ya kwanza, wakakosa, wakaanguka. Watakaokosa kuja kwa Yesu mara ya pili ni kwa sababu hawaelewi kutakaswa patakatifu kunakoanza 1844. Wewe na mimi tunaishi wakati huo. Unaposikia watajitakasa, watajisafisha, watakuwa weupe, ni kwa sababu unabii wa siku 2300 umetimia na Yesu kuhani mkuu anatutenga na dhambi. Ndio maana hatuhitaji maisha ya dhambi, na kutoelewa hivyo na kuishi maisha ya dhambi ni kujiandaa kutompokea Yesu. Kujitenga na uovu ni maandalizi sahihi ya kumpokea Yesu anapokuja mara ya pili. Simama tuweze kuomba. Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili tunaposonga nalo waliosalia. Umetufundisha wewe ambaye unafanya huduma hii Katikati ya kipindi cha wakati wa mwisho, ili ututakase, tusafike, tuwe weupe, tujiandae kwa kuja kwako mara ya pili. Lakini umetufundisha juu ya kafara yako inayotangulia pale Kalvari ili ipatikane damu kwa ajili ya huduma ya upatanisho. Asante kwa neno hili tunapoendelea nalo, hayo mambo yatakuwaje? Yameanza kudhihirika leo. Yesu atakuwa kuhani mkuu, watakatifu watazidi kujitakasa, waovu hawatajua, wataendelea katika maovu. Umetufahamisha kwenye makambi haya ili kila mmoja aweze kufaidika na huduma yako kuhani mkuu, katika jina la Yesu Kristo, amina.